Watumishi hao waliwalipa wanufaika nane wasio na madai yoyote ya mirathi mahakamani kwa lengo la kurudisha fedha hizo kickback kwa watumishi hao na kwa wenza wao kupitia miamala kibenki na mitandao ya simu kinyume na utaratibu. Watumishi hao waliohusika na ubadhirifu huo ni Veronica Jafet Mwanasenga, hakimu mahakama ya mwanzo Nyankumbu, Bulemo Yuda Mswaga, ansa hesabu mkuu, Messi Geoffrey Magezi, msaidizi wa hesabu, Baldo Donatus Kafene, mhasibu, Emma Emmanuel Matabalo, msaidizi wa kumbukumbu na William John Mbwambo, dereva kutoka mahakama ya hakimu mkazi Geita, ambapo tumiwa wameshirikiana watumishi kutoka idara zingine za serikali: Upendo Aloisi Lugohe, tabibu halmashauri ya wilaya Wanging'ombe mkoani Njombe, Felix Kasmiri Swati, mtumishi wa chuo kikuu kishiriki cha elimu Dar es Salaam DUCE, Salim Isalimo, mtumishi wizara ya maji Dodoma, Gema Magembe Julius, diwani wa kata ya Majengo Monduli Arusha, pamoja na wafanyabiashara Amini Idi Abdalla, Eliki Albert Chitumbi, Michael Samson Chanzi na David George Mrope. Kufuatia matukio hayo na baada ya kupata vibali kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, watuhumiwa tajwa wamefikishwa mahakamani Aprili 30 mwaka huu na kufunguliwa mashauri matano katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Geita. Kutoka Geita, Emmanuel Ibrahim na hii ni Clouds.